PMTV Ngumi Kitaa.
PMTV Ngumi Kitaa tulisema watu watakuwepo wa kila aina ambao unawajua wewe. Kikubwa wadau wote wa ngumi wako hapa ili kuweza kushuhudia kile ambacho vijana wanakifanya. Wapo wakongwe ambao walianza nazo ngumi, wenyewe wanakuambia ngumi ndio maisha yao. Mzee wangu,
Ngumi ndio maisha yetu na ndio chakula chetu, na tunawaachia nyinyi vijana ili hiyo vyakula vyenu vile vile.
ngumi ndio maisha yetu. Pengine kitu gani zaidi unatamani kukiona leo kwenye usiku wa PMTV Ngumi Kitaa, ambao tamasha hili limeandaliwa kwa ajili ya vijana kuweza kutimiza ndoto zao, hasa wale vijana wa chini kabisa? Wewe unatamani kuona kitu gani kikubwa zaidi usiku wa leo?
Kitu kikubwa nataka kukiona leo ni wafanye mchezo mzuri, wafurahishe watu na watu wafurahi, wajua kwa ngumi ni kitu kikubwa sana duniani.
Okay. Swala jingine ambalo natamani tulizungumze, zimekuwa tetesi kwamba vijana sasa hivi haswa ambao hawa wanajihusisha kwenye masuala ya ngumi, moja, hawaparticipate kwa namna kubwa zaidi kwenye mchezo huu. Yaani ni mchezo wanaopenda lakini hawafuati zile sheria na kanuni za mchezo. Kitu gani kikubwa unatamani kuongea kuhusiana na hiki ambacho wadau wengi sana wa mchezo wa ngumi wanakizungumza?
Mimi ninachoongelea kwa wajaribu kuwainua vijana ili tutokane na mambo mabaya mabaya ya mitaani. Mambo mabaya ya mitaani, kuna drugs, kuna ulevi wa aina mbalimbali, ili serikali nayo vile vile ingilia kati, ione vijana wanafanyaje, wawainue juu.
Tofauti ya ngumi za sasa hivi na ngumi za kitambo hicho, nyinyi mkiwa enzi zenu, ni ipi zaidi?
Ngumi za sasa hivi ni technical ni nyingi sana. Za kitambo zilikuwa ni mawe, ngumi, mawe, manake mawe ni mnatumia power kubwa sana na unatumia nguvu nyingi sana. Sasa hivi ni tekniki ndogo na unamwamsha mtu, vile vile unatumia na nyeti za katika mwili wa binadamu, kwa sababu sisi binadamu tumegawanyika usiku na mchana. Kuna usiku na mchana, na wale wanaojua akishapiga usiku akija mchana mtu lazima aende chini.
Nataka tupige kitu cha fashion kwa dakika chache tu hapa. Naona umetupia zako traki safi kabisa. Nataka uniambie, tuanzie kwenye jino. Ili jino limekosti kama shilingi ngapi hivi? Naona una jino la dhahabu.
Kulikuwa na jino jingine katikati hapa likawa limevunjika. Meno ni mapambo ya yetu katika dunia, na meno tunalia. Unapokula katika kinywa chako lazima unaweka chakula kizuri na unatafuna, unatafuna, lazima utafune na kitu kizuri katika.
Lakini hebu nionyeshe ile cheni yako ile unayosema ni medali, ulipatiwa wapi? Tupate story yake kidogo kwa uchache.
Hii ni medali. Hii ni medali nilipatia Sweden. Hii hapa ni ya mwaka wangu wa kuzaliwa. Hii ni ya kutoka katika mfalme wa Sweden. Na hapa kuna mwaka 1952. Nilipewa kwa ajili ya mwaka wangu, na hiyo ni medali.
Asante sana mzee wangu kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru sana. Tuko pamoja, tuone mchezo mzuri.
Karibu ufurahie.
Asanteni sana, asante.
PMTV Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.